La kwanza ni tumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge kubwa, na tunatambua kabisa chanzo cha Ziwa Tanganyika tumeanza kukitumia na tumejenga mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni 44, kata zote za Kigoma Ujiji zinapata huduma maji safi na salama. Mkakati wetu ni kuhakikisha ziwa la Tanganyika linatumika na maeneo mengine yaweze kupata huduma maji safi na salama. Lakini kwa sasa ipo miradi 27 yenye thamani ya zaidi ya bilioni, kwamba Malagarasi, Ziwa Tanganyika ni vyanzo chochevu ambavyo ni kimkakati wetu ni kujenga miradi mikubwa ambayo itahakikisha maeneo mbalimbali yanapata huduma maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini eneo lingine juu ya tenki tumelipokea na tutalitengea fedha katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma maji safi na salama.
Asante. Asante Mheshimiwa Innocent Bilakwate.
Na Mabira, wakandarasi wameondoka site kwa madai ya bilioni 6. Je, ni lini watalipwa ili miradi hii iweze kukamilika na wananchi wapate maji safi na salama?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa miradi ya maji unategemea na fedha. Tumeshaanza kupokea fedha na tumeshaanza kuwalipa. Nataka nishie wakandarasi wa maeneo yote kwamba fedha tumepata na ni waasi wahandisi wa maji mikoani, fedha zinazofika katika maeneo yao zilipwe mara moja ili watu waweze kutekeleza miradi ya maji. Asante sana Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Jonas Ziland.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika mwaka wa fedha 22/23 tulipata fedha ya kuchimba visima katika huu 2022 mpaka leo yamebaki mashimo tupu. Mheshimiwa Waziri, lini mtatupa fedha tujenge sasa miundombinu ili tuondokane na tatizo la maji katika hivi vijiji?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muahidi Mheshimiwa mbunge tumelipokea kwa ajili ya utekelezaji. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Maimuna Mtanda.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru muda mrefu lakini hadi leo hawajakamilika na wananchi wanapata shida ya maji. Je, ni lini mradi ule utakamilika ili wananchi wa jimbo la Newala Vijijini wapate maji ya uhakika? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge, niahidi kupokea taarifa za mradi huu wa Mlima Miyuyu haraka na kwa ajili ya utekelezaji.
Fatuma Taufiki, kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Je, lini mradi wa bwawa la Farkwa utaanza ili kukabiliana na upungufu wa maji katika jiji la Dodoma na hasa maeneo ya Nkuhungu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mamangu Fatuma Taufiki, amekuwa champion juu ya upiganaji hasa wa huu mradi wa bwawa la Farkwa. Nataka ni hivi karibuni tutampata mkandarasi na tutasaini hadharani na tutakualika juu ya utekelezaji wa huu mradi. Asante sana Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Vita Kawawa.
Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, je, serikali inaweza kuwaeleza wananchi wa kata za Mchomoro na Mgombasi ni lini itamaliza mradi ya maji?
Nimwahidi Mheshimiwa mbunge kwa sababu nilishafika Namtumbo na nimeshafika katika hilo eneo. Nataka niwaahidi wananchi wa Namtumbo kwa kazi kubwa na nzuri wanayofanya Mheshimiwa mbunge wao, tutatoa fedha kwa ajili ya kukamilisha mradi ule na wananchi waweze kupata huduma ya maji safi na salama.